Asante sana. Haya, tunaanza rasmi patanisho na yule ambaye tunampatanisha huyu jamaa anaitwa nani? Mutinda, Titus Mutinda, ambaye ningependa kumpigia simu.
Titus.
Anasema yeye ni kama alikuwa amemdanganya mke wake kwamba ama mpenzi wake kwamba atumii madawa, lakini baadaye ikagunduliwa kwamba alikuwa anatumia si madawa, lakini nafikiri kwamba ni sigara na
Na Mogoka.
mogoka. Kwa hivyo Mutinda, habari gani?
Hello. Mzuri sana.
Tumepata hii SMS yako unataka kupatanishwa eh? Haya, hebu tueleze kwa ufupi tu nini ilitokea.
Sasa huyu alikuwa bibi yangu, tuliona 2020.
2020.
Sasa hiyo time nilikuwa nafanya kazi ya bodaboda. Sasa ikawa ile kazi haina pesa vizuri, na ikawa aliniuliza kama natumia mihadarati, nikamwambia mimi situmiangi, bali nilikuwa navuta sigara na kula mogoka, pia hata pombe.
Ah, mpaka pombe.
Sasa mimi sijui vile alijua.
Kwani angekosaje kujua na mnaishi pamoja ama mko mnaishi pamoja?
Tulikuwa tunaishi pamoja, lakini sometimes wazazi wake wako Kitengela, pia wazazi wangu wako Kitengela. Most of time alikuwa anakaa kwao,
Oh, most of the time alikuwa nakaa kwao, mko nakaa pamoja.
anakaa kwa sasa vile alijua, ikawa simu zangu hashiki, nikituma message alireply. Ndio siku moja nilipiga simu, mama yake ndiye alishika. Mama yake akaniambia hakuona nikiwa mtu mbaya, ataongea na msichana wajue vile watafanya, na hiyo ilikuwa 2022. Sasa kutoka hapo nikaacha ile kazi, sasa nikawa nafanya vibarua, natoka sehemu naenda, natoka kama Kitengela naenda Emali, natoka Emali naenda Makueni. Sasa vile nilikuja Kitui, kuna ile siku alishika simu tukaongea vizuri.
Hebu maliza story ndugu yangu, time inaenda. Maliza story.
Sasa huwa nikimpigia simu akishika tunaweza ongea vizuri sana, lakini after that sasa hiyo mambo inakuwa ime. Sasa ndio nilikuwa nataka nijue tu msimamo wake, ndio nijue na mimi vile nitafanya.
Haya, swali la kwanza. Unasema huyu alikuwa mke wako lakini hamkuwa mnaishi pamoja, anaishi kwao na wewe unaishi kwenyu. Ilikuwaje mnaishi kivyo na mmesema mlikuwa bibi na bwana?
Si ilikuwa ni program,
Ilikuwa ni
but sometimes alikuwa anakuja nyumbani.
sasa wakati alikuwa anakuja nyumbani ulikuwa unaosha mdomo, unahakikisha sigara, harufu ya sigara hakuna, ama ilikuwa namna? Kwa sababu sielewi vile unasema tu huyu mke aligundua baadaye kwamba unatumia sigara na unachana mogoka.
Sasa hapo ndio sijui alijua aje.
Hauwezi kosa kujua mtu ambaye anatumia mogoka, ndugu yangu. Utaona tu mdomo ya mtu, hata harufu ya sigara huwezi kosa kujua. Eh? Mbona unasema ati hujui alijuaje? Ndio maana nimekuuliza, kwani ulikuwa unapiga mswaki mara moja ndio harufu isitokee ama ilikuwaje? Kwa sababu mwanamke atajua, akikuona tu anajua huyu, hata macho, unajua hata mlevi unaona macho.
Yes.
Vile macho nyekundu utajua huyu ametumia kitu. Sasa wewe unasema ati haujui alijuaje? Ama unasema nini ndugu yangu?
Sasa hata hii sigara mahali nilianzia kuivutia, nilianza kuvuta nikiwa class 4, ikaenda hivyo ikafika mahali nikaacha.
Kwa hivyo ni kitu ulikuwa unafanya mara moja moja.
Ni kitu nilikuwa nafanya mara moja moja. Sasa vile nilimaliza shule ndio mihadarati iliniingia.
Okay. Kwa hivyo sasa hivi Mutinda, umeachana na hizi sigara, mugoka na hizo mihadarati, umeachana nazo ama bado unaendelea?
Hizo niliwacha hata tu nikiwa Kitengela kabla nikuje huku.
Uliacha lini? Muda gani?
Niliacha last year.
Last year hadi wa leo hujatumia mugoka, hujatumia sigara na mihadarati?
Sijatumia chochote.
Na ndio maana ungependa huyu mke wako aweze kurudi. Kwa sababu unasema hiyo ndio ilikuwa chanzo kuu ya nyinyi kukosana. Na labda nikuulize, sigara ulikuwa ni sigara ndogo ama sigara kubwa?
Hii tu ya kawaida, si ile kubwa.
Haya, kama ni hiyo ni sawa. Shikilia hapo kidogo nitafute mke wako, eh?
Haya.
Unajua you must confirm bana. Sigara siku hizi ziko tofauti. Kuna the big one.
Yes.
Hiyo the big one. Hiyo the big one huwa ina mambo ndugu yangu bana.
Hey.
Anapatanisho na sasa hivi ningependa tumpigie Linet ambaye ni mke wa huyu bwana Mutinda ili waone kama wataweza kuelewana, lakini wanasema walikosana kama 2 years ago, na jamaa pia anasema ameachana na mambo ya uvutaji wa sigara na kutumia mihadarati mengine ambao huenda ndilichangia au kwa wawili kukosana. Kwa hivyo ningependa kumtafuta Linet ili tusikie yosemaje na tuone kama wataweza kupatana. Hilo ndo lengo la patanisho, waliokosana waweze kupatana, waweze kuelewana. Kwa hivyo naomba Linet aweze kushika simu yetu. Oh. Haya, hiyo ni mara ya kwanza Linet hapatikani. Naomba Linet, ikiwa natusikiza, tafadhali shika simu yetu, hata kama usha move on, waambie tu huyu ndugu wewe usha move on
Please enter your password. Follow.
na awache labda kukutafuta, uendelee na maisha yako, kwa sababu miaka 2 kuna probability kwamba huenda Linet tayari ameshapata mwingine.
Thank you.
Kuna probability, high chances, sababu miaka 2 ikiwa ulikuwa umeacha mtu kwa sababu ya mihadarati, sidhani kama utamngojea. Hebu acha tumtafute tena Linet ili tuone kama wataweza kupatana. Hii ni mara ya pili tunajaribu kupiga. Inaitwa changamoto za patanisho. Kuna wakati simu haishikwi, kuna wakati jamaa na kutusi, kuna wakati unarambwa, yani ina mambo mengi. Haya, hiyo ni mara ya pili tumepigia Linet na hapatikani. Wacha niongee na Mutinda kidogo kabla tuendelee. Bwana Mutinda, najaribu kupigia Linet lakini simu haishikwi, simu inalia tu.
Yes.
Sasa sijui kama hataki kusikia mambo yako ama labda yuko kazi ama labda simu ina charge, hatuelewi.
Kuna mahali huwa anafanya kazi lakini hafanyi kila siku. So siwezi jua leo kama ameenda kazi ama juu sometimes hata mimi nikipiga haishikangi, inalia tu inafika mwisho. Kama Sunday nilimpigia all of the day
Hakushika
haikushikwa.
the entire day, kuanzia asubuhi hadi jioni,
Yeah?
kuanzia asubuhi hadi jioni.
Hadi jioni.
Lakini Sunday mara nyingi si labda alikuwa kanisani ama labda
Nilikuwa napiga ile masaa huwa anatoka kanisa.
We sasa sijui itakuwaje kwa sababu kama patikani kwa simu sijui itakuwaje, lakini wacha nikuulize, umesema mlikosana 2 years ago. Umekuwa ukifuatilia kujua kama bado yuko single ama labda tayari amepata mwingine?
Sasa kufuatilia, nimefuatilia hata sometimes tunakutana tu, kama hajui tutakutana, tunakutana tu.
Oh, mnapitana barabarani njiani.
Tukikutana hawezi pita, tunaongea vizuri, ni kama hatujawahi kosana.
Oh, mnasimama hadi mnaongea na mnajuliana hali. Umuulizi ulipata kamtu?
Sasa yeye aliniambia hana mtu.
Oh, alikwambia bado hajapata mtu.
Sasa tunapanga vile tutaongea, tujue vile atarudi nyumbani. After hapo hiyo imeisha hivyo,
Anapotea tena.
anapotea tena.
Okay, kwa hivyo hujui msimamo wake vizuri kama bado anataka kurudi ama hataki kurudi. Na watu wa kwao, umejaribu kuongea na watu wa kwao kufuatilia kuona kama
Sasa mara mingi hata simu ya mama yake nikipiga anaweza shika, akisikia ni mimi anakata.
Akisikia ni wewe anakata.
Anakata.
Kwa hivyo Mutinda, si hapa inaonekana kuna hope kama anakata simu yako hivyo.
Lakini nikipiga yake maybe anaweza kosa kushika ama ashike. Na nikipiga na different line, si ile yangu anajua. Anashika. Anaweza shika tuongee tu vizuri. Juu hata kuna siku tulikuwa tumeongea aende nyumbani. Juu mimi niko mbali, akaniambia ni sawa ataenda. Sasa hiyo siku vile ilifika, mama akaniambia hajakuja. Sasa kumpigia simu ashiki.
Hiyo ni ishara kwamba huyu mwanadada sidhani kama ako serious anataka kurudiana na wewe ndugu yangu Bwana Mutinda, eh?
Naweza mjaribu tu mara ya mwisho.
Na nitajaribu mara ya mwisho, lakini pia nisikize kwa sababu kuna vitu zinaitwa signs. Ukiona mtu ana behave hivyo, huenda labda hataki mambo yako, lakini vile akuambie ndio inakuwa ni shida. Na ni muhimu
Sasa na hivyo ndio nilikuwa nataka aniambie. Hiyo miaka, si unaona hiyo miaka 2 ni mingi sasa.
Miaka
Ningekuwa tu nimesonga mahali.
Hata tayari ulikuwa ungekuwa ushapata mtu.
Yaani nasema sasa angekuwa ameniambia tu ukweli, ningekuwa tu nime move on. Juu before nimpate kuna ule nilikuwa naye.
Aha.
Sasa huyo ndio huyo nilikuwa naye, si ati hakumjua na hajai mjua. Sasa vile nilipatana na huyu sasa, huyu Linet, ndio tulikuwa tumekosana na huyo. Sasa shida huyo ilikuwa ni mambo tu na simu ndio ilifanya tukosane. But huyo tu aliniambia tu ukweli, mimi mambo yako mimi sitaki.
Huyo kabla ya Linet. Na bado una hisia kwake?
Huyo tuliachana kabisa.
Iliisha hiyo.
Aya, aliniambia asha move on.
Oh, yeye alisha move on, eh? Okay, haya, wacha nijaribu Linet mara nyingine, ikishindikana basi itabidi nipatie na jambo kupatia ushauri, eh?
Haya.
Haya, shikilia hapo kidogo, wacha tutafute Linet mara nyingine tena. Na sijui kwa nini Linet hapatikani jamani.
Please enter your password. Follow. Thank you.
Haya, tunajaribu kupata Linet mara nyingine tena, ikishindikana basi itabidi tukubali na tupatie wanajambo mashabiki nafasi ya kuweza kutoa ushauri. Kwa hivyo tunajaribu mara nyingine tena tuone kama tutaweza kupata Linet. Huyu Linet hapatikani.
Nashangaa.
Huyu hapatikani. Huyu hapatikani. Lakini uzuri hata Mutinda anasema yeye pia kuna wakati huwa anamtafuta kwa simu lakini inalia tu na hapatikani. Kwa hivyo si mara ya kwanza. Haya, Mutinda, Linet hapatikani.
Ni kuzima amezima ama ashike?
Inalia tu lakini haishikwi. Haya, ikiwa labda nakusikiza na labda hataki kushika simu, ni nini ungependa kumwambia? Hebu dakika moja mwambie kile ambacho ungependa tumwambie, ukumwambia ili tufunge patanisho.
Haya. Mimi Linet, kama unanisikiza bado mimi nakupenda sana. Nataka tu urudi nyumbani tuendelee na maisha yetu kama inawezekana. Ni hayo tu.
Ni hayo tu. Haya, pole sana Mutinda kwa hayo mambo yote ambayo unapitia. Usio na wasiwasi, lakini pia saa zingine wewe kama mwanamume jua ku read signs, eh? Ukiona ni kama mwanadada anakupeleka chenga chenga hapa na pale, wewe jikakamue ujue kwamba huyu ni kama labda Hataki mambo yako, kwa hivyo unajipanga mapema.
Haya.
Hiyo ni sawa.
Haya, nashukuru.
Lakini kwa mengi zaidi napatia na jambo na.